Millicent Kithinji aliyekamatwa siku chache zilizopita kwa tuhuma za kushiriki biashara haramu ya uuzaji watoto ameachiliwa huru. Akitoa hukumu hiyo, hakimu mwandamizi wa mahakama ya Milimani Caroline Muthoni amedai kuwa washukiwa hao walikuwa kizuizini kwa zaidi ya wiki 2 kinyume cha sheria. Mwanahabari wetu Musa Sala na taarifa hiyo.
Baada ya takriban wiki 3 korokoroni, Millicent Kithinji aliyekamatwa tarehe 23 mwezi uliopita amewachiliwa huru. Hii ni baada ya hakimu mwandamizi wa mahakama ya Milimani Caroline Muthoni kubaini kuwa Millicent pamoja na washukiwa wengine watatu walikuwa kizuizini kwa zaidi ya wiki 2 kinyume na sheria.
Accordingly, I do not find good reasons have been given for the continued detention of the suspects herein. The reasons given to justify the continued detention and or conditional release being aspects of the investigations as taking witness statements, obtaining call data from cell phones, and securing forensic reports on cybercrime aspects of the case. This can be accomplished even with the suspects being out of custody.
Hakimu huyo akiwaachilia huru washukiwa hao kwa dhamana ya 200,000 pesa taslim kila mmoja, huku akiutaka upande wa mashtaka kufanya uchunguzi kamili kufikia Disemba 15 kesi hiyo itakaposikizwa tena.
For the above reasons, the suspects will each be released on a personal bond of 200,000 with a contact person each. We mention on the 15th of December to confirm if the investigations are complete.
Millicent alikamatwa nyumbani kwake katika mtaa wa Mountain View hapa jijini Nairobi baada ya kupatikana kwa watoto 44 waliopotea makwao nyumbani kwake. Kulingana na polisi, watoto hao walikuwa wakishiriki ngono na kubugia vileo kama vile pombe na hata bangi. Musa Salah, TV47.